Ile wiki iliyopita tulijifunza kurejesha. Yamkini ulikuwa umepungukiwa na vitu fulani katika nyumba ya Mungu, ulikuwa umepungukiwa, lakini siku ya Jumamosi mimi ninaamini ya kwamba kila mmoja alirejeshewa kile kilichokuwa kimepokonywa. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umerejeshewa, ni wakati wako sasa kujitendea kazi. Sio urejeshewe halafu utulie tu, ukae tu. Wakati huo Yeremia alipojitetea, alipotoa udhuru, akasema kwamba Bwana, mimi siwezi, kwanza niangalie jinsi ilivyo, mimi ni mtoto mdogo, hata kuongea siwezi, hata kusema siwezi. Yeremia akatoa udhuru, akajitetea, akasema nitasema nini mbele za wafalme hao? Nitasema nini mbele za taifa hilo? Nitazungumza nini mbele ya mataifa? Mbona sijui hata kuongea? Yeremia akajitetea hivyo. Yamkini hata wewe, yamkini katika wito ambao Mungu yuko anaendelea kusukuma moyoni mwako, huku unaendelea kusema kwamba huwezi. Yamkini huko unasema kwamba kweli mimi hii kazi nitaiweza. Mbona baba, mbona ni ngumu, siwezi. Maana hata Yeremia alianza kujitetea. Hata Yeremia alitokewa na jambo hilo la kujitetea. Ingawa alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana, anasikiliza sauti ya Mungu, anasikiliza maneno kutoka kwa Mungu, lakini Yeremia alianza kujitetea. Hakukurupuka, hakuwahi kujikubalisha Yeremia. Yeremia alijishusha, akasema mimi siwezi baba, mimi ni mtoto mdogo, nitaendaje mbele za watu wale na kuongea maneno ambayo sijui? Sijui kuongea, sijui kuzungumza. Yeremia akajishusha kwa namna hiyo, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa ameshamuona, hakumwacha Yeremia wala hakukubali kwamba aendelee kujishusha na aendelee kukubali ule uhuru wake. Mungu hakumkubalia, isipokuwa Mungu alichokifanya, aliendelea kumhakikishia kwamba Yeremia, usiogope, usiogope mwanangu, mpaka nimekuja kukupa wito huu. Ninakuamini, ninajua kwamba utaweza, ninajua kwamba utakuwa kinara kwa ajili ya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivi ambavyo huko naisikia sauti kwamba mwanangu, usiogope, nimekufanya kuwa kinara juu ya taifa la Tanzania, nimekufanya kuwa kinara juu ya kanisa la Basanza, nimekufanya kuwa kinara juu ya kijiji cha Basanza. Kwa hiyo ninaamini kazi yangu unaiweza. Bwana Yesu asifiwe.